Wanaingia sacrifice, mikataba. Ipo mikataba ambayo wanatoa wanyama, mikataba ya kutoa wanyama. Iko mikataba ambayo wanatoa binadamu wenzao ambao ni watoto. Iko mikataba ambayo wanatoa viumbe, au kuna mikataba, mfano kuna mikataba, bwana, mimi labda nataka kwa mwaka uniangushie ndege moja na abiria wote wafe. Bwana, mimi kwa mwaka nataka uniangushie basi na watu wafe. Bwana, mimi nataka kwa mwaka unisababishie ajali au sababisha virusi vya magonjwa na kadha wa kadha. Sizungumzi kwamba korona imeletwa na majini, ila ninazungumza kwamba korona ni fimbo ya Mungu. Maradhi ya korona ni fimbo ya Mungu ambayo tumepigwa mimi na wewe mwanadamu ili tumkumbuke Mungu. Hivi karibuni mataifa kama vile Marekani, Irani walikuwa katika vita vya kutaka kupigana pamoja na Korea. Lakini leo hakuna cha Marekani, hakuna cha Muirani, hakuna cha Mkorea, wote wanahofia vita vya korona. Hii ndio ujue uwezo wa Mungu kwamba la haula wala quwata illa billahi al-aliyyul azim. Marekani na super power yake yote amefunga mipaka yake. Anasema hakuna nchi ambayo inayoruhusiwa kuingia Marekani. Na mataifa mengine yote ya Ulaya wamefunga mipaka yao, wanasema hakuna mtu mwingine yeyote anayeruhusiwa kuingia katika nchi zetu za Ulaya. Lakini kumbuka katika Syria, kumbuka katika Yemen, kumbuka Lebanon na mataifa ambayo yana vita, kulikuwa na wakimbizi ambao wameishia katika mipaka ya nchi hizo, wanazuiliwa na senyenge, wengine wameweza kudidimizwa mpaka katika bahari, wengine wamezama baharini kwa kwenda nchi za Ulaya. Lakini leo korona imeingia katika nchi za Ulaya, korona imeingia katika mataifa mbalimbali, korona imeingia katika mataifa ya kitajiri, korona imeingia katika mataifa ya kimaskini. Hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuzuia kwamba huu ugonjwa tunauzuia, kwamba utaonekana pale ukipita tunauzuia. Unachopimwa ni kipimo kile cha joto. Hii ni kuonyesha kwamba dunia yupo ambaye ni la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyul azim. Dalili za korona kama zilivyozungumzwa, lakini yapo makundi ambayo yako katika hatari zaidi. Shirika la WHO inasema wazee na watu wenye wagonjwa na watu wenye magonjwa ya kudumu kama shinikizo la damu, kisukari, matatizo ya figo ndio walio kwenye hatari zaidi ya kuathirika pindi wanapopatwa na virusi vya korona. Watu wa umri mkubwa wa wastani, afya imara, wanaweza kupata virusi vya korona na kupona bila ya kuhitaji matibabu. Watu ambao afya zao ni imara. Lakini watu wanaweza kupata virusi vya korona kutoka kwa watu walioambukizwa virusi vinavyoweza kusambaa kupitia maji kutoka kwenye pua au mdomo au waliathirika. Iwapo mtu anagusa maji maji kwa mafua, maji maji kama mafua, mate na makohozi ya mtu aliye na virusi na kisha kujigusa mdomo kupata virusi vya korona. Sasa hii ni moja kati ya mambo ambayo changamoto kubwa ambayo dunia tunaipata, mambo ambayo dunia tunayaingia, mambo ambayo leo dunia imesimama kwa sababu hiyo. Ukipita katika nchi kama vile Italy, katika nchi kama vile China ambayo sasa hivi zaidi ya watu 5,000 wamefariki duniani kote, katika nchi Amerika, miji kama vile New York, miji yenye mikusanyiko ya watu, ukipita yale maeneo unakuta barabarani hakuna watu. Yaani kirusi kidogo sana kimefanya watu kuwa na heshima. Kirusi kidogo sana kimefanya watu kutulia. Na kwa nini hili janga duniani kote, duniani kote? Mexico juzi nilikuwa naangalia, nimeona wamefunga mipaka yake, hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu kuingia. Ndege na ndege zimezuiliwa kusafiri katika mataifa mengi. Nimeona mpaka Oman wamefunga mipaka yao, hakuna watu kusafiri. Wewe mwanadamu ambaye unamfuatilia sasa hivi Sharifu Majini, unajifundisha kitu gani juu ya corona virus? Mwenyezi Mungu alipotuumba mwanadamu akawaumba na majini. Ametuumba mwanadamu akatupa maarifa, akatupa uelewa, akatupa maono, akatupa na uongozi, akatupa na afya, na akatusababishia na maradhi.
ili tuweze kumkumbuka na kujua Mungu yupo. Sehemu kubwa ya maradhi inapotokea, watu ndio wanamkumbuka Mungu. Kwa sababu mfano leo tunagewa masharti ambayo sasa kila mmoja anatakiwa ayafanye kama zamani alikuwa hana. Kwanza unaambiwa nawa vizuri kila wakati mikono yako kwa maji ya vuguvugu, sabuni au dawa au kuua vijidudu kwa angalau sekunde 20. Kaa umbali wa angalau hatua 2 kutoka mtu anayepiga chafya au kukohoa. Epuka kushika macho, pua, mdomo kwa mikono isiyo safi, kwa sababu mikono hushika sehemu nyingi na ni rahisi kubeba vimelea vya maradhi. Haya ni masharti yote ambayo dini yetu ya Kiislamu inawataka watu kuwa nadhifu. Al-Islamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulul janna illa nadhifun. Uislamu umefundisha heshima ya kuwa msafi. Uislamu umefundisha heshima ya vyakula. Kuna baadhi ya vyakula unaambiwa usile, kuna baadhi ya vyakula unaambiwa kula, kuna baadhi ya vyakula unaambiwa kula kama dharura itatokea, mfano kama nguruwe. Wako ambao Wakristo ambao wanatofautiana, wengine wanakula, wengine hawali, na tumeambiwa kwamba ni dharura ikitokea ndio unaweza ukala. Lakini leo mtu anakula chakula kama vile popo, anakula panya, anakula nyoka, anakula labda kenge, anakula labda vyakula vya ajabu ajabu. Sasa miiko hii katika dunia Mungu ameiweka mwenyewe. Unapoivunja ile miiko, mfano homa anayopata mnyama ni tofauti na homa anayopata mwanadamu. Mapafu ya mwanadamu ni tofauti na mapafu ya mnyama. Angalia mapafu ya simba jinsi yalivyokuwa na nguvu. Angalia simba anavyoweza kumwangusha mnyama kama kiboko. Angalia simba anavyoweza kumwangusha mnyama kama tembo. Wewe mwanadamu kwa mapafu yako una uwezo wa kumwangusha mnyama kama tembo? Hapa kuna ibra, hapa kuna mazingatio ambayo tunatakiwa tuyapate. Mwenyezi Mungu alipoturuhusu tule mboga za majani alitupangia, tulijua utaratibu, sio kila majani unakula. Na alipoturuhusu tule wanyama alitupa utaratibu, sio kila wanyama tuwale. Na ndio maana leo tunamla ng'ombe kwa faida, tunamla mbuzi kwa faida, lakini ukizidisha kula mbuzi unaambiwa unapata maradhi ya nyonga. Mbuzi wewe ni mtamu, ukimla unapata maradhi ya matatizo ya miguu. Lakini ng'ombe anakula baadhi ya majani ambayo wewe wanadamu huwezi kula. Yale majani ni vitamin, moja kwa moja automatically inakwenda katika nyama ya ng'ombe. Lakini samaki, Mungu akaturuhusu tule samaki, sivyo vilivyomo vyote baharini tunatakiwa kuvila, kwa sababu viko vingine ambavyo viko baharini haviruhusiwi kuvila. Baharini kuna madini, baharini kuna rasilimali, baharini kuna wanyama, baharini kuna wadudu. Samaki wanakula wale wadudu na wanapata vitamin. Ukaruhusiwa na wewe mwanadamu kula vile vyakula kwa ajili ya kupata vitamin na kupata faida kubwa. Na ndio maana hata samaki, wako samaki ambao tunaambiwa tule, wako samaki ambao tunaambiwa tusiwale. Sasa swala la usafi limeshazungumzwa. Tunaambiwa baki nyumbani ikiwa hujisikii kutoka. Uislamu umefundisha kuto kudhurura ovyo, na mtu ambaye unaona una sababu za msingi kwenda sehemu ambayo haina maana, kaa tulia. Iwapo una mafua makali, homa, kikohozi au kushindwa kuhema, tunaruhusiwa nenda hospitali ukaonane na madaktari. Epuka kuwa sehemu yenye msongamano kama vyombo vya usafiri. Leo hali yetu ya umaskini, angalia kama mwendokasi zetu jinsi zinavyojaza. Tunaishi kwa fadhila na ubora na utukufu wake Mungu na baraka zake. Tunaambiwa vyombo vya usafiri vyenye kujazana, maduka na maeneo yenye mgandamizo wa hewa. Nunua kifunika mdomo. Sasa tumeshauriwa na madaktari kama utakuwa unaingia katika maeneo hatarishi. Korona na tiba. Hadi sasa hakuna tiba au chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini kwa sababu virusi hivyo vinaleta dalili, mfano wa zile za mafua makali, mchanganyiko wa tiba unatumika kupunguza athari za virusi vya korona. Ninapaswa kuwa na hofu? Hili swali la msingi na wewe unatakiwa ujiulize. Ndiyo, hupaswi, hapana, hupaswi kuogopa wala kuwa na hofu. Unatakiwa kuwa na hofu na Mungu, la haula wala quwata illa billah. Bali unapaswa kuchukua tahadhari. Kila mtu duniani yuko kwenye uwezekano wa kupata virusi vya korona, lakini kama tulivyokuwa na ufahamu, athari zake bado hazitishi kama tulivyofahamishwa. Mtu mmoja akauliza, ni kweli watu weusi hawawezi kupata korona? Hapana.
Kama ilivyo kwa watu wenye rangi na jamii zote, sisi wanadamu, wazungu wanapata majini, weusi wanapata majini, Waarabu wanapata majini, kila binadamu anapata majini. Tunaingia sasa katika vitimbi vya majini dhidi ya maradhi yanayotukuta. Ndugu yangu pale ataniambia kwamba muda wangu umebaki dakika ngapi, ili niweze kujua katika dakika 30 ngapi zitakuwa zimebaki, niweze kuzungumzia baadhi ya vitimbi vya kisheitani ambavyo vinakabiliana na kushabihiana na maradhi haya tuliyokuwa nayo. Baada ya kuzungumzia baadhi ya mambo ya coronavirus COVID-19 na kuwagusa kidogo Freemason, sikuzama sana leo, lakini Freemason pia duniani wanahusika katika utengenezaji wa baadhi ya matukio. Nikazungumza matukio makubwa sana, matukio hata matukio ya kimauaji mengi. Ukiingia katika Google Freemason utakuta watu maarufu duniani wenye heshima zao wameingia katika matukio na mizozo na baadhi ya Freemason, matukio ya kisacrifice kama vile ndege duniani kupotea, kuanguka, na baadhi ya majengo makubwa duniani kuanguka, na baadhi ya afya, maradhi. Kama leo inaweza ikatengenezwa chip, ilitengenezwa chip ambayo ikawa inakaa katika kiganja cha mkono cha mwanadamu. Kila unachokifanya wewe mwanadamu kinajulikana, kila unapoenda mwanadamu kinajulikana kitu gani unachokifanya. Wanao uwezo wa kutengeneza hata ugonjwa au bakteria, alafu ikaanza kusambaza maradhi kwa haraka zaidi. Leo angalia, tunawazungumzia nzige. Hawa nzige walianzia Ethiopia, wakatoka Ethiopia wakaja sijui Kenya, wakaingia sijui Somalia, wakatoka Somalia wakaingia sijui Uganda, wakatoka Uganda wakaingia Tanzania, wakatoka Tanzania wakaingia Zambia, wakatoka Zambia wakaingia Namibia, wametoka Namibia mara wako South Africa. Na hawa nzige ni wadudu ambao tunawaita balanguru. Nzige mwenyewe kwanza ni mdudu na anatumika katika uchawi. Katika elimu ya tiba, mdudu nzige ni mdudu mwenye nuksi kuliko wadudu wote duniani. Katika elimu ya tiba, mdudu nzige ni mdudu mwenye nuksi kuliko wadudu wote duniani. Ni mdudu kama anavyoharibu, anavyoondosha riski ya kilimo, basi mdudu huyu hata ukimkausha na ukachanganya baadhi ya mambo ikiwemo mafuta fulani hivi ya mtoto mchanga aliyekufa ambao wachawi wanakuwa wanatumia, ukachanganya na baadhi ya vitambaa vile ambavyo wanawake wanatumia katika pedi zao na baadhi ya mambo ambayo usiyataji usiende kujifundisha, mtu akasaga unga wake na baada ya kuusaga akaja akafunika au akamwagia sehemu yako ya biashara, kupata riski wewe kwako ni ngumu sana. Yaani akasema mimi nanuia tu kumwaga katika nyumba ya fulani, wageni hutowapata, nanuia kumwaga katika duka la fulani, ujue biashara yako haitoenda, nanuia kumwaga. Yule nzige kashakaushwa, yule balanguru kachomekwa kama mshikaki, alafu kakaushwa, unga wake sasa ukawa unasagwa, alafu mtu aje amwage katika eneo la biashara yako, hutouza biashara mpaka unafunga biashara. Nyumba yako haitoingiliwa na wageni, itakuwa ni wageni wa shari. Kila anayekuja katika nyumba yako anakuja kudai deni. Huyo ni mdudu nzige tu. Hebu jiulize akilini, mdudu mmoja anaanzia Ethiopia, anapita nchi zaidi ya 7 mpaka anakwenda Afrika ya Kusini. Ni wakulima wangapi ambao wanalima? Na wale wakulima athari gani ya kiuchumi katika kilimo ambayo inaweza ikaingia na ikaleta madhara? Zilipotengenezwa chipu kule Marekani, baadaye ikaja ikatambulika kwamba zile chipu zinaanza kuleta kansa. Watu wengi wakaanza kupata ugonjwa wa kansa, wapo ambao waliokatwa mikono, zikabadilishwa chipu, zikatolewa, zikawekwa vitu vingine, sasa vikatafutwa vingine. Leo kama Mwenyezi Mungu mtu anajalia tu simu, unazungumza na mtu yuko Marekani kama uko naye hapa, unazungumza na mtu yuko Dubai kama uko naye hapa, tunajifunza nini hapa? Tunajifunza nini? Na angalia macho yetu yote, mataifa yote, tunaangalia kitu kimoja. Siku za mwisho kuna kiumbe anaitwa Masihi Dajjal, ambaye huyu atakuja kuuliwa kwa upanga na Nabii Isa bin Maryam, mtoto wa Maryam ambaye ni Yesu mwana wa Maryam.
Vimezungumzwa hivi visa. Huyu Masihi Dajjal ambaye yeye atakuwa na jicho moja, atakuwa na uwezo wa kukubadilisha wewe na kukuaminisha katika uongo na ukaiacha kweli. Jicho lake ni hili moja. Unapoambiwa kwamba jicho moja, usifikirie kwamba utakuwa unaonana naye hivi. Jicho moja leo mfano wake tu, dunia yote tunaangalia coronavirus. Misikiti inafungwa, watu hawaendi kuswali. Ulaya huko misikiti imefungwa, makanisa yanafungwa, watu hawaendi kuabudu kwa imani zao. Mabarabara yanafungwa kwa sababu ya mdudu mdogo tu, virus mdogo tu ambaye anaitwa corona, mdogo tu. Unajifunza nini wewe? China ukitembea kuna maeneo ya maeneo wingi kama Guangzhou tumeambiwa msiingie, na maeneo mengine hamuingie, hamumkuti mtu barabarani. Mashule yanafungwa, zikifungwa shule, Mungu aepushe mbali. Je, zikifungwa na ofisi za serikali, zikifungwa na sehemu huduma zile za msingi, mabenki na nini, kuna dunia tena hapo? Kuna binadamu tena wanaishi hapo? Masoko yakifungwa, maana chakula utakula mpaka kitaisha. Atakuja kiumbe mmoja ambaye ni Masihi Dajjal, atakuwa na jicho moja tu. Watu mtamaliza vyakula, kila kitu mtamaliza, itabidi sasa muone kwamba corona sasa mwisho, watu mnaweza mkaingia kwenye kufuru, astaghfirullah, mkasema labda corona ndio Mungu mwenyewe, faladhu billahi min dhalika. Lakini hii ni fimbo ya Mungu ambayo ameileta kwetu wanadamu ambao tumekithiri maasi, tumekithiri mabalaa, tumekithiri kuuana. Ikiwa leo mabomu na mabomu, matani na matani yanaangushwa katika nchi ya Syria, watoto wanakufa, kina mama wajawazito wanakufa, vilema walemavu wanafariki, hawawezi kukimbia. Sio Syria, angalia kama vile Yemen. Saudia anapigana na Yemen ambaye ni Muislamu mwenzie. Syria anapigana na waasi ambao ni Waislamu wenzie. Lebanon wanapigana ambao ni Waislamu wenzao kwa wenzao. Achilia mbali maandamano labda yanafanyika Hong Kong wapi. Hii maana yake sasa vita vya tatu vya dunia sio vita vya silaha, ni vita vya maradhi. Leo Marekani na Ujerumani wanapigania kila mmoja kutafuta uthibitisho wa tiba ya dawa hii, kwamba dawa hii itapatikanaje. Mataifa mawili haya, kila mmoja anataka tenda hiyo ya kuipata ile dawa kwa haraka zaidi. Na ukiona Marekani zaidi ya wagonjwa 100 wamefariki. Kila jimbo na jimbo wameambiwa mtashughulika wenyewe kuhakikisha mnaudhibiti ugonjwa. Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja tu. Watu wote tunaangalia kitu kimoja, watu wote tunaangalia jambo moja. Leo ukiangalia pengine Jumatatu leo hii, ukikaa siku mbili tatu, mara Jumatatu imefika tena. Angalia masiku yanavyoenda haraka kuliko zamani. Zamani ilikuwa ukikaa kuitafuta saa 9 saa 8 unaweza ukajuta, lakini leo saa 9 saa 8 ukisema ujipumzishe dakika 5, ukiamka 11 jioni. Maana yake dunia inakwenda katika ukingo. Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu, akawaumba majini, akawaumba na viumbe ambao kazi yao ni kumkufuru Mungu, akawaumba na viumbe ambao kazi yao ni kutengeneza maradhi, kutengeneza magonjwa kwa ajili ya kuja kuwaumiza wenzao na kuharibu maisha ya dunia. Kukawa na taarifa kwamba kuna jiwe ambalo linakaribia kudondoka, liko pembezoni mwa dunia. Hilo jiwe liko katika sayari nyingine. Marekani wameliona na mataifa makubwa. Jiwe bado halijadondoka. Leo umedondoka ugonjwa wa corona, unatupa heshima dunia nzima. Kila mtu ugonjwa huu anauheshimu, respect. Tunashindwa kuwa na hofu ya Mungu, ya kumwabudu Mungu, kumwogopa Mungu. Tumetoka juzi tu Tanzania tulikuwa na ugonjwa wa dengu, kaja mbu hatajulikana alikotokea wapi. Ugonjwa hatujui kama umeisha au ushaondoka. Ugonjwa wa ukimwi umekuja umewatesa watu miaka na miaka. Leo linakuja corona, juzi unaambiwa mgonjwa wa kwanza kapona ukimwi, tayari corona imeingia. Mwanadamu unajifundisha nini? Kwamba uwe na hofu ya Mungu, uwe karibu na Mungu. Hii dunia kuna watu akili zao zimekaa, wanataka watumie wanadamu wenzao kwa kutumia wanyama. Maradhi ya wanyama yanatolewa, yanapandikizwa kwa wanadamu. Ugonjwa anaoumwa simba, anaoumwa tembo, nikija kuumwa leo mtu kama mimi ambaye kilo zangu ni 60, 80, 20, 30, tembo ana kilo zaidi ya 500, 600 kwenda mbele, wapi na wapi? Hata hizo dawa zenyewe ukienda kwa madaktari wetu watukufu wanakupima kwanza kilo, hebu pima kilo ili waangalie kwamba hizi dawa tunazompa zina nguvu au hazina nguvu. Basi baya zaidi, dalili zote ambazo mtu anazokutwa nazo na korona, hata mgonjwa wa majini na mashaitani, moja kati ya dalili ambazo anakuwa nazo: kuumwa kichwa, kupiga chafya ovyo, mbavu kubana, masikio kuuma, meno kuuma, Kichwa ndo usiseme. Ugonjwa wa kwanza kabisa wa mashaitani ni kichwa. Ugonjwa wa kwanza kabisa wa mashaitani ni kichwa. Ndugu yangu mpendwa, naitwa Sheikh Sharif Majini International. Nakupa elimu hii kwa faida kubwa. Nimechambua virus hawa COVID-19, corona, nikachambua Freemason, nikachambua na majini. Nimechambua hivi vitu vitatu kwa faida kubwa na maradhi ya dunia, kwamba corona ni fimbo ya Mungu, lakini Freemason, corona na majini. Freemason, corona na majini, hivi vitu vitatu hivi lazima uviangalie. Tafuta hata kama uko nje ya nchi, na watibia watu wakiwa nje ya nchi. Maisha bado yanaendelea, maradhi yatakuwepo na maisha bado yanaendelea. Maisha hayawezi kusimama kwa sababu ya maradhi. Kama vile vita vilivyopo katika mataifa mbalimbali, vita vinaendelea na watu wanaishi. Ndivyo Mungu amepanga hivyo. Maradhi yote ni kudura yake Mungu. Unachotakiwa ni kusema tu la haula wala quwata illa billah. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upate, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Ndivyo dunia ilivyo. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52. Mungu akubariki, Mungu atupe afya, Mungu abariki viongozi wetu duniani, wabariki marais wetu, wabariki wafalme wetu, wape afya, tupe uhai, tupe maarifa, tupe vita hivi ushindi dhidi ya korona, na utujalie ya Rabbi majini na Freemason na viumbe wabaya isiwe ni sababu ya kuchafua ulimwengu. Alamsiki, saa kama hii na wakati kama huu, endelea kunifuatilia, sambaza ujumbe huu kwa wenzio wapate faida. Asante ndugu.